Boda.
Action.
Mke wangu. Fiona. Fiona. Oi Fiona. Nilikuwa naangalia boksa zangu lakini sijaziona.
Nilimpa dada wa kazi afue.
Okay, madam ukiamka pap, sababu si unajua umetoka kuna usingizi. Huwezi ukaamka ile pap ukajibu. Umeamka pap.
Asi nilikuwa nimeamka muda mrefu nikamwangalia.
Hapo hata hapo ungeinuka pap ukakaa
Ah, ningeinuka kabisa nikae. Haya.
Ukaa mjomba tokea hapo kuma.
Mtokea wapi?
Hapo. Okay, ready? And action.
Mke wangu. Mke wangu. Fiona. Sizioni boksa zangu. Ziko wapi?
Nilimpa dada wa kazi afue.
Dada wa kazi. Yaani nguo zangu za ndani mimi unampa dada wa kazi? Hivi una akili kweli wewe? Yaani toka lini dada wa kazi akafua nguo zangu? Nguo za ndani za Mungu.
Mungu, kwani shida iko wapi hapo? Hiyo pia ni mojawapo ya kazi. Nimeona nimpatie afue kwa sababu mimi nilikuwa nimechoka sana.
Yaani ndio afua nguo zangu mimi za ndani? Hivi unaelewa maana ya nguo za ndani wewe? Ndio maana zikaitwa sehemu za siri.
Pause. Sawa, beti. Beti.
Bora hata pete
Maromboso.
Oa,
vinazingua.
Chukua beti damu yako.
beti lipo. Poa poa, lipo hapo nyuma ya.
Mbona kibendu kama nao ulikuwa ushaona vicheko vinakuja. Sehemu za siri watu mna wanawake 10 kidogo, alafu mnasema sehemu za siri, sehemu za siri, sehemu za dunia.
Sehemu za umma hizo.
Hizo sehemu za umma. Eti mtu anakuambia sehemu za siri. Hasa wanaume.
Ya kwanza.
Mungu nisaidie jamani, sini ya mwisho nisilete shida. Alafu mimi nahisi kama mchana ujue.
Sawa, after shot.
Chiko. Anaendelea au nani? Imejisevu?
Naiona hapa imejikama imesema. Kwani Mamboso?
Ina save huyo?
Hiyo inasema?
Eh, ina save hakika.
Ah, wewe ndio utajibu.
Eh, ina save hakika hiyo.
Ready? After shot. Action. Anzia pale na ndio maana unaita nguo za siri na ni sehemu za siri.
Ah, sawa.
Hilo neno mimi linachekesha, haya sicheki.
Ah, okay, ready? After shot. Action.
Yaani nguo zangu za ndani mimi anafua dada wa kazi. Kweli mke wangu unajielewa wewe? Unaelewa maana ya faragha ya kuwa ndani? Na ndio maana zikaitwa sehemu za siri.
Okay.
Zamani.
Ah, okay.
Sawa.
Ready? Okay.
Linalokuchekesha sehemu za siri ya?
Sijui akisema hivyo nasikia nini.
Haya, tuende after shot.
Sawa.
Serious.
Go. Action.
Hivi mke wangu unajielewa kweli wewe?
Na ndio maana zikaitwa sehemu za siri mama. Ah,
Hebu nifuatie nguo zangu. Nifuatie nguo zangu. Chao. Sawa. Action.
hebu nifuatie nguo zangu. Nifuatie nguo zangu chapo bwana.
Inaonekana?
Good.
Ndio shida kuona wakati pale.
Unamwona?
Mm.
Analeta ukorofi.
Shot hapo.
Nikauliza hivi nisije nikavuta hapa, nikashika.
Sasa
Hii hapa.
hiyo hapo. Hiyo moja kwa hapo.
Mpaka je mtu akusaidie.
Hebu lala kwanza.
Mimi nimepiga leo chafya mara tatu, Mbosso hajapiga.
Ulikaa na mimi muda wote.
Dalili mbaya hiyo.
Okay.
Mke wangu. Mke wangu. We Fiona. Mbona boksa zangu sizioni?
Nilimpa dada wa kazi afue.
Sorry, nipe hapo ile list vizuri.
Alafu hiyo ipandishe hii. Okay, twende action.
Mke wangu. Fiona. We Fiona. Boksa zangu ziko wapi pale?
Nilimpa dada wa kazi afue.
Dada wa kazi? Yaani boksa zangu mimi unampa dada wa kazi afue? Mke wangu unajielewa kweli wewe? Yaani nguo za ndani za mumeo unampa dada wa kazi kufua? Ah, I say.
Sasa mume wangu, kwani kuna shida gani hapa? Mimi niliona nimechoka, nikaona ni bora tu nimpatie yeye kwa sababu ile ni mojawapo pia ya kazi anazotakiwa kunisaidia mimi.
Ah, kazi gani mke wangu? Shida ipo. Wewe huwezi kumpa dada wa kazi nguo za mumeo tena za ndani afue. Ingekuwa ni nguo za kawaida sawa. Ah, I say. Mke wangu, mbona unaniangusha sana? Kweli inakuingia akilini unachukua nguo zangu mimi za ndani unampa dada wa kazi azifue? Zile ni nguo za ndani, na ndio maana zikaitwa sehemu za siri.
Na ndio maana mjomba, tuanzie hapo. Ipo hiyo ndani, na ndio maana after shot action.
Na ndio maana zikaitwa sehemu za siri. Sasa nguo ambazo mimi na stiri nazo ndani, wewe unakuja kumpa dada wa kazi.